Bana, nataka nifahamu kwa sababu wewe ni mchezaji, wewe una uono wa ukocha kwa kutazama mpira, umekaa muda mrefu kwenye hilo eneo, unakuwa tuna hiyo material unayo automatically. Hivi nikitaji unitajie wachezaji 11 wako bora kwenye msimu uliomalizika, utaanza na nani, utamaliza na nani? Fair, bila kumuumiza mtu wala bila kumpendelea mtu.
Golikipa Ismaili Mpanki KMC. Namba 2 Abdalla Saidi Lanso KMC. Namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe.
Huyu Zimbwe huyu?
Yeah.
Kwa nini Zimbwe?
Napenda the way anavyocheza, ana energy kwenye ku-overlap, ana energy kwenye ku-underlap, anarudi kucover eneo lake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unajua moja ya kitu ambacho kina challenge wachezaji wengi wa Kitanzania au Afrika ni kuwa na consistency ya miaka 5, 6, 7, lakini Zimbwe ameonyesha yeye ni bora kwenye kipindi cha miaka 11 iliyopita. Tangu ameingia Simba mpaka sasa hivi amekuwa anacheza hivyo hivyo kila msimu. Kwa kwangu ni fullback wa kushoto bora ambaye nimewahi kumuona.
Kati.
Juma Shemvuni KMC. Namba 4, namba 5 I think Dickson Job.
Kwa nini Dickson Job?
Napenda akili, anacheza sana kichwani kuliko yani kichwa chake huwa kinaamua haraka. Ndio maana mnamuita si big brain defender. Of course ni kweli jina lake jina la deserve kwa sababu huwa anafikiria haraka kabla hajafanya maamuzi. Watu wamewahi kumkosoa juu ya height yake, lakini unapozungumzia football anacheza vile ambavyo modern defender anatakiwa acheze.
Tayari goalkeeper na nafasi ya ulinzi kwenye midfield.
Wajina nadhani anaweza kuingia hapo. Khalid Aucho bila shaka, namna ambavyo anaweza kuhold team icheze kwenye tempo ambayo anaitaka. Mara nyingi Khalid ndio huwa ana determine Yanga icheze kwenye muundo gani, icheze kwenye speed gani, na ameweza kudominate kwenye kipindi chote. Na ukitaka kujua huo ubora, angalia kwenye michezo mikubwa dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya Singida, namna ambavyo walikuwa wamedominate hilo eneo. Kwa kwangu namba 6 sina shaka Khalid Aucho.
Anayefuata nambari 7.
7 Zidane Sereri.
Huyu ambaye kutoka Dodoma Azam FC.
Penda, ana pace. Determination yake uwanjani ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo for me he deserve.
8.
Hapo kidogo napata ukakasi, lakini nyumbani kwanza. Kenny Ali Mwambungu. Captain Toriso. Best kabisa. Moja wa wachezaji ambao nao wamecheza kwa muda mrefu kwenye kiwango hicho hicho, naye yupo. Kwa hiyo hapo ataingia kwenye timu yangu bila shaka.
9.
9, tumekuwa na shida sana na washambuliaji. Hata magoli yamekuwa yanafungwa sana na viungo. Nikiskani haraka haraka kwa dogo mmoja mzuri sana. Watu wengi watashangaa mimi nitamtaja. Lakini kwangu kama napata wakati mgumu, lakini
Nambari 9 ondoka naye tu, hata huyo unamwamini wewe unaamini hata kama ana magoli kama ya nani, lakini kwa msimu ulivyomtazama unasema ipo potential.
nadhani ni Mishamo Daudi.
Kwa nini? Hey, say.
8, determination, energy. Kwangu amenivutia sana.
10.
Nambari 10 Pacome, no doubt.
Kome, no doubt. No doubt.
Hamna shaka.
Hakuna nambari 10 ambaye anaweza
Yaani sijaangalia namba. Unajua namba hawa anamzidi Pacome, lakini kwa namna ambavyo wamekuwa na msaada wa moja kwa moja kwenye pitch, especially kwenye hizi mechi 10 za mwisho ambazo Azizi aliondoka na yeye akaamua kubeba Yanga kwenye mabega yake na kuwapa ubingwa. Nadhani ana deserve kuwapa.
11, 11, 11.
Elie Mpanzu.
Kwa nini Elie Mpanzu kaingia dirisha dogo tu?
Tofauti ya Eli na watu na mawinga wengine, mjongeo wa pili wa Mpanzu haujui.
Rudia. Hapo nataka mimi nipate. Unaongea kifootball sana hapo.
Yes, yani kitu ambacho anakifanya baada ya kureceive mpira ukijui. Yaani huwezi kutabiri anafanya nini baada ya kupokea mpira. Hiyo ndo tofauti ya mchezaji na mchezaji mzuri. Huwezi kupredict nini anakifanya baada ya kureceive mpira. Hiyo ndo sifa ya Elie Mpanzu. Akireceive mpira, wewe huwezi kuguess nini anafanya. Yes. Yes. Na ameshafanya mara hivyo. Yaani kuna muda unasema huu amereceive, unasema huu anapiga shoot, kumbe anakuchukua chenga. Unasema muda huu sio atakupiga chenga, kumbe anaanza safari anaanza. Kwa hiyo na muangalie, so yani ukitaka kujua kwamba yeye ni mmoja wa wachezaji wazuri, Waangalie wachezaji ambao wanacheza kama yeye. Even Messi, kipindi Messi anacheza, kwa nini Messi amekuwa expectation, watu wengi wameshindwa kumzuia kipindi anacheza. Ulikuwa huwezi kumtabiri next move yake ni nini baada ya kureceive. Yeah, ndo area ambacho anacho. Akireceive beki, unatakiwa uwe na akili sana kujua huyu anakwenda kufanya nini kwenye touch yake ya pili ya mpira. Yes, ndio maana nimemweka hapa.
Hao ni 11 wako. Kocha anakaa nani pale kwenye mbao wa timu yako?
Kocha nadhani ni Ahmad Ally wa JKT.
Kabisa.
Sina shaka na uwezo wake.
Ingiza mchezaji alafu unajua hapo ndani unajua
KMC yule. Hapo ndani sasa kwenye sabu si wapo wachezaji kutoka JKT, kwa mfano Karimu Mfaume fullback, mchezaji mzuri, yes. Ukija kwetu kuna mchezaji anaitwa Redemptus Musa, mchezaji mzuri. Lakini pia Pasco Musa, wachezaji wazuri, hao ndo sabu yangu nimetoka kuwataja. Lakini ukienda Ken Gold walikuwa na mchezaji mmoja mrefu Mzambia, si Mkongo, anaitwa Kiarala, yes. Aliingia dirisha dogo.
kumbe sio raia yule.
Yes, sio Mtanzania. Ile ni Mkongo, mchezaji mzuri. Lakini pia ukienda Kagera Sugar walikuwa na mtu kama Eric Mwijage, winga mzuri. Ukienda Coast wana mtu kama yule nani dogo anaitwa Semfuko, ni mchezaji mzuri. Lakini ukienda Tanzania Prison wana mtu kama Vedastus Miyambi, ni mzuri. Ukienda Dodoma Jiji wana mtu kama Mwana Kibuta, mchezaji mzuri. Kiletasi yule mchezaji mzuri. Kwa hiyo huwezi kutaja wachezaji wote, nimejaribu kutaja wale, ile frame yangu mimi ndio hiyo ambayo nimetoka kwa.
Mimi na wewe tumemaliza. Umeniambia mikakati ya KMC, umenipa tathmini ya msimu uliopita na umenipa nyongeza ya vipaji 11 ambavyo umeviona kwenye msimu uliomalizika. Na kwenye kikosi chako kuna takriban wachezaji watano wameingia kutoka KMC, picha kwamba KMC ipo kwenye right track na hiyo ni kitu kizuri. Tunakupa shukrani sana Khalid Chukuchuku, miongoni mwa, kama tuwe fair kabisa, Zaka ni usielewe vibaya, kwenye grupu lako la wasemaji, kama timu ya wasemaji Tanzania ipo, basi tumezungumza na mchezaji wako bora zaidi kwenye, sidhani kama kuna msemaji, sidhani, labda unawajua kuna msemaji ana kiwango zaidi yako wewe kwa wasemaji wa mpira wako
Moses William anacheza vizuri.
daraja lako, lakini
Anacheza vizuri sana, midfield vizuri.
nyingine.
Ali Kamwe anacheza vizuri. Hao ndio nimewahi kuwashuhudia wakicheza. Masanza hajui kabisa mpira.
Bwana, shukrani sana. Mimi ni CK Fred El Kapitani nyuma ya kamera, mtubavu kabisa, mwite